Ni AlijayVibeShow, tuko na Mr. Jacob Chanzera hapa eh. Tuchamaliza interview lakini kuna kaswali ka uzushi kidogo. Kaswali ka uzushi kidogo. Okay, Mr. Jacob Chanzera.
Naam.
Katika haya maisha bila shaka kuna watu ambao marafiki ama yule bibi yako ambaye ni bibi yako mpenzi wako rafiki yako yule. Kuna watu ambao umewaamini katika maisha, hata upitie changamoto zozote unajua mtu fulani ukimwambia hili akanitafuta, ama hata kama hana uwezo wako, watu kama hao.
Mimi kivyangu mimi naona hawako.
Hakuna.
Hata yule ambaye namwamini ambaye anaweza fanya vitu kama hivyo, basi mke wangu.
Mke wako.
Maana mke wangu yeye ndiye rafiki yangu, yeye ndiye mama, yeye ndiye baba, ndiye ndugu yangu. Mpata.
Mwisho kumwambia unampenda ni lini?
Kila siku mimi lazima nimwambie. Hata saa hii ametoka kanisa, nikiingia ndani lazima nimwambie, mke wangu umependeza. Kama asubuhi mwambie, mke wangu umependeza, nakupenda sana.
Si tunaomba mpigie simu tu mwambie kwamba mke wangu nakupenda, nakupenda pia, ama tuone reaction yake.
Ah, yeye basi lazima yeye. Lazima.
Sawa.
Lazima yeye.
Tumpigie bibi ya Jacob Chanzera tumprank kidogo. Tena.
0705. Mami eh? Mami? Niambie.
Oh.
Hapa niko studio kidogo, hapa nahojiwa kidogo. Sasa hawaamini kwamba mimi nakupenda. Ndiposa ameniuliza akasema, unampenda mke wako? Nasema ndio nampenda. Kila siku huwa namwambia kwamba nampenda, namwambia ndio. Wakasema wacha tusikie kweli, tusikie kutoka kwake kama kweli anakupenda. Bibi wangu, wewe ndo bibi wangu, nakupenda. Na wewe je, mke wangu, unaniambiaje?
Nakupenda pia.
Asante sana, naona umesikia.
Wow, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Vizuri sana, vizuri sana. Mimi naitwa Ali J, kwa jina naitwa Ali J. Tumekutana na bwanako hapa anaitwa Jacob Chanzera, so tukawa tunamfanyia interview mara mbili tatu. So nikamuuliza, je, kuna watu katika maisha yako ambayo unawaamini ambao unajua hata katika shida zako nini kila kitu wanaweza wakashtuka? Akasema mimi hakuna, lakini naona ni mke wangu peke yake. So tukamwambia basi mpigie mke wako, mwambie kwamba unampenda, tuone kama atarespondi namna gani, na kweli tumeamini.
Haya, asante.
Ni vizuri sana tunamwambia.
Hapo sio mkasema basi bibi yako ana roho mbaya. Hapana, nimewapita nikiwaona mko kwenye shughuli ndio nikapita bila.
Ah, kumbe hata umetuona.
Eh.
Kwa hivyo wewe umejua, kumbe wewe umejua basi.
Eh.
Ah, ni sawa, muendelee hivyo hivyo, upendo huo uendelee kudumu na tunaombea Mungu muishi maisha marefu. Tafadhali mpendane hivyo hivyo, na Mungu atawasaidia, atazidi kuwabariki na yale malengo yenu ambayo mko nayo katika maisha, Mungu atawatimizia.
Amina.
Haya, asante. Vizuri sana.